Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ni exclusive hii hapa. Hii bwana ni habari ya moto kweli kweli, na hii bwana inamuhusu Rayvanny. Ni kwamba tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana bwana Rayvanny alikuwa yuko katika love triangle, aliachana na baby mama wake FAHYMA and then akaenda kudate na Paula binti wa Kajala Masanja. Kipindi kile kama unakumbuka vizuri, ikaleta mzozo mzito sana kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all at the end of the day ni kwamba Rayvanny akawa anaendelea na maisha yake akiwa anaendelea kudate na Paula Kajala. So baada ya hayo yote kutokea bwana, this time around ni kwamba kuna issue nyingine tena imekuja kuibuka, ambapo hivi karibuni bwana ni kwamba inasemekana kwamba Rayvanny bwana ameamua kurudi kwa baby mama wake. Yani Rayvanny ameamua kurudi kwa Paula, ameamua kurudi kwa Rayvanny. Na hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo kiukweli zimetrend sana huko mitandaoni baada ya kusikika kwamba Rayvanny bwana anarudi kwa Rayvanny tokea siku ya birthday ya mwanae, tokea siku ya birthday ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Jaden Vani, ni kwamba au Jayvanny, ni kwamba baada tu ya kusambaa kwa story hizo kwamba mtoto wao alikuwa anafikisha umri wa miaka 5, basi moja kwa moja bwana kukawa pia kuna hizo habari kwamba FAHYMA na Rayvanny wamerudiana. Lakini sio tu kurudiana, hii ni kitu kingine tena kimekuja kujitokeza ambapo Muna Love, mwanadada Muna Love bwana amekuja ametoboa siri ya FAHYMA kuwa ni mjamzito. Bwana, yeah, mambo ndo amekuwa kama hivyo bwana. Kumbe FAHYMA bwana ana ujauzito wa Rayvanny. Hii ni exclusive umeipata hapa hapa Drama TZ. Kwa hivyo basi ujue tu kwamba mambo ndivyo hivyo yalivyo, na ushahidi ni huu hapa kupitia Snapchat ya Rayvanny bwana aliposti video akiwa yuko katika mgahawa wa Rayvanny, kwa sababu hata ukipita katika bio ya Rayvanny bwana utakuta pale kwamba Rayvanny bwana yeye ni mmiliki wa lebo ya mziki ya Next Level Music, lakini pia vile vile ni mmiliki wa mgahawa hapa jijini Dar es Salaam unaokwenda kwa jina la Havana. Sasa tumemwona bwana FAHYMA akiwa yuko pale Havana, mgahawani, katika mgahawa wa Rayvanny hapo Havana, ambapo tumemwona kwamba FAHYMA bwana akiwa pale yuko na juice, akapiga picha juice ambayo ilikuwa ina logo ya Havana. Hiyo ni alikuwa tu anafanya hivyo, nadhani unaelewa kwamba ilikuwa ni makusudi kabisa ili watu wafahamu kwamba mambo kati yake yeye na Rayvanny bwana yako poa na yuko katika mgahawa wa Rayvanny na vitu viko sawa kabisa. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewapa confirmation wadau huko mitandaoni na team Rayvanny wote wakawa wameshafahamu kwamba kuna uwezekano kwamba hawa wawili bwana wamerudiana. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana sasa hivi mitandaoni baada ya kusikika kwamba Rayvanny bwana amerudiana na baby mama wake FAHYMA na ameachana na Paula. So baada ya FAHYMA bwana kuposti hiyo issue ya kwamba yeye ameshikilia ile glasi ya yenye logo ya Havana, Muna Love akaja aka comment, ameweka comment afu imesambaa sana hiyo comment yake huku Instagram, ambapo katika comment ya Muna Love ndio iliyokuja kumwaga mchele kwenye kuku wengi na kufahamisha watu kuwa Rayvanny bwana ana ujauzito mwingine wa Rayvanny. Kwa mujibu wa Muna, amekuja akaweka comment hii hapa inasomeka hivi. Baada ya kuona kwamba FAHYMA yuko pale Havana katika mgahawa wa Rayvanny akiwa anakunywa juice pale Havana, akaandika kwamba kunywa juice ya Havana mdogo wangu, nenda kacheki mauzo au basi nenda tu home. Hiyo ni comment ya kwanza ya Muna Love, akaweka ameweka hapo makopa kopa na emoji za kucheka kwamba kunywa juisi za Havana mdogo wangu, alafu nenda kacheki mauzo au nenda au basi nenda tu home, akiwa anamaanisha kwamba akacheki mauzo, it means kwamba ule mgawa ni wa mpenzi wake Rayvanny, hivyo basi ana haki ya kwenda kuangalia vitu jinsi vinavyokwenda, mauzo na vitu vingine kama hivyo. Bwana, lakini ukiachana hilo pia vile vile bwana akaja tena Muna Love akaweka comment nyingine hapa ambayo inasomeka kwamba jiachie tu mdogo wangu na ofisi yenu. Mambo hayo. Kwa hapo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba haiwezekani ikawa ni ofisi yao wakati hawako katika mahusiano, lakini iwapo kama wapo katika mahusiano obviously ni ofisi yao. So hicho ndio kitu ambacho Muna Love ameandika, lakini hakuishia hapo. Muna Love akasema, akaendelea kwamba jiachie tu mdogo wangu na ofisi yenu na kija.
Alafu akasema au basi na kijaa au basi. Alafu akaweka emoji pale za kucheka akasema kwamba kunywa juisi mdogo wangu. Mambo hayo. Sasa hapa kwenye kijaa huyu Muna alivyoandika kwamba ajiachie tu mdogo wangu na kijaa, hapa ilikuwa anataka kumalizia kijacho, ila tu akasema kwamba akamalizia tu kwamba au basi, yani akaamua asiseme. Lakini mpaka hapa watu ambao wataalamu wa mambo wanakuwa wameshaelewa kwamba kijaa hii moja kwa moja ni kijacho. Kama ni kijacho ina maana kwamba Fahyma bwana ni mama kijacho, ana ujauzito mwingine kutoka kwa Rayvanny. Sasa hapa ndipo utaona kwamba, hapa ndipo utajua hujui. Hapa ndipo utajua hujui. Sasa zingatia kwamba kama tetesi za kuachana kwa Paula na Rayvanny zimekuja hivi siku mbili tu hizi, yani jana na leo, inakuwaje Fahyma ana ujauzito? It means kwamba Fahyma na Rayvanny walikuwa na mahusiano way back ya huko, japokuwa walikuwa wamesema kwamba wameachana na Paula alikuwa yuko shule, so it means kwamba labda kulikuwa kuna vitu vinaendelea chini ya carpet kati yake yeye na Fahyma, yani kati ya Rayvanny na Fahyma, na mpaka ujauzito ndo kama hivi. Labda pia vile vile sababu ya kuachana kwa Paula na Rayvanny ni kwamba Rayvanny amempa mimba baby mama wake ambaye ni Fahyma. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hicho ndo kitu ambacho Muna bwana amekuja kudondosha huku Instagram baada ya kuweka hizo comment mbili. Ya kwanza aliandika kwamba kunywa juisi za Havana mdogo wangu, nenda kacheki mauzo, au basi nenda tu home. Alafu akaja akaandika tena kwamba jiachie tu mdogo wangu na ofisi yenu na kijaa, okay, au basi kunywa juisi mdogo wangu. So hii comment ya kijaa, yani kijacho. Alafu akasema kwamba akaishia kwenye kijafu au basi hapa kwenye kijaa ndo watu wakajua kabisa hii ni kijacho. Kwa hiyo Fahyma ni mjamzito na ujauzito utakuwa ni wa Rayvanny, ndio maana wamerudiana, na inawezekana kwamba huu ujauzito ndio ukawa sababu ya Rayvanny kuachana na Paula. So comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Bwana watu wamesema kwamba imekuwaje tena Rayvanny tena ameachwa, Rayvanny amemwacha tena Paula. Kwa hiyo sasa hivi bwana, kiukweli huko mitandaoni watu wanadai kwamba Paula bwana yuko katika wakati mgumu kweli kweli, kutokana na hiyo issue ya kwamba kusambaa kwa hizo habari kwamba Rayvanny ni mjamzito na ameachana na Rayvanny ameachana na Paula. So kuna mtu amesema kwamba bwana, shule imekushinda, duniani haupo, ahela unatafutwa, ukauze ufuta, binti mdogo unajitia nuksi tu wewe na habari za madanga wapi na wapi, tatizo kubwa sana wewe. Bwana watu huko wanamuandama Paula huko timu Rayvanny hao bila shaka wanaenda kudondosha madongo kwa Paula mara tu baada ya tetesi za kwamba Rayvanny bwana na Rayvanny wamerudiana na wana expect kuwa na mtoto mwingine hivi karibuni baada ya Jaden kufikisha umri wa miaka 5. Huyu hapa anaitwa Jacqueline Justina amesema kwamba bwana, huo mdomo sasa unazidi kupanuka. Bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana asante sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana kweli kweli jamani, huyo mtoto amemkuta. Okay, hayo ni mambo. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.